Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Karibu sana kwenye SalamaNa, asante kwa kuchagua sisi. Kama unatuangalia kwenye television, asante kwa kupass remote kwa vijana, wazee na yoyote ambaye anaangalia TV. Na kama unatusikiliza kupitia podcast, basi leo niko na mkongwe ambaye nimemtafuta kweli kweli. Tochi zangu zilikuwa zimeshaanza hadi kuisha nguvu, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akanibariki. Kipindi hiki kwa kiasi kikubwa sana nimesaidiwa na binti yake kuandaa maswali ambayo nitamuuliza leo pamoja na rafiki yake ambaye anafanya naye kazi kwenye TV na huwa wanatangaza taarifa ya habari pamoja ndani ya Ivona. Nawashukuru sana wawili hao kwa kunisaidia kwa kiasi kikubwa kuweka kipindi hiki vizuri kama ambavyo tutafanya leo. Karibu kwenye SalamaNa, na leo ni Salama na Charles Hillary. Shikamoo boss.
Marhaba, habari za siku.
Salama mzima?
Mzima naona hatimaye.
Hatimaye, alhamdulillah.
Ulihangaika kweli.
Mwisho wa siku unajua ukiwa unagonga gonga sana Mwenyezi Mungu huwa anafungua milango, eh?
Ya, lakini kumshukuru sana Faith na Faith, lakini kupitia kwa mama yake.
Sawa sawa.
Lakini pia Ivona.
Sawa sawa.
Wakati mwingine naona mbona nishazungumza zungumza sana sehemu nyingine, kwani tena nizungumze?
Ndio.
Basi nikasema ngoja kwa kutumia heavyweight uliyoitumia hiyo basi.
Nilitisha sana.
Yeah.
Namshukuru sana Mungu kwa kunijalia akili hizo za kuweza kupita huko. Umekuwa ukifanya hili swala kwa muda mrefu sana la utangazaji.
Swala lipi? Naam.
Nimependa. La utangazaji kwa muda mrefu sana. Lakini siku zote umekuwa na ladha yako, umekuwa bora katika kiwango chako ambacho kimekuwa hivyo kwa miaka yote ambayo umekuwa ukifanya. Siri yako ni nini? Kwa sababu kama ni mafanikio umeshayapata mengi tu, lakini bado umeendelea kuwa hivyo.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza.
Nice.
Siri yangu naipenda hii kazi kwa sababu nimeanza hii kazi mwaka 1980. Na tangu nilipoanza hii kazi, kila hatua ninayotaka kwenda katika kazi hii, maana kazi zetu hizi zina hatua. Unaweza tu wengine wanaweza kubaki tu kusoma habari tu mpaka wanastaafu, lakini mimi nilibadili badili hatua. Kwa hiyo wanasema ni watangazaji wachache wanaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nimeweza kusoma habari, naweza kufanya vipindi vya muziki, naweza kufanya mahojiano, naweza kufanya debate, naweza kutangaza mpira, ingawa sasa hivi sitaki tena kutangaza mpira. Kwa hiyo mambo mengi unayafanya. Kwa hiyo siri yangu kubwa ni kujifunza. Kujifunza na kukubali kukosolewa. Mpaka leo mimi usishangae kuna baadhi ya vitu nauliza. Hiki ni kitamke vipi? Nawauliza. Kutokea pamoja kwamba nimekaa Ujerumani, lakini kutokea majina mengine ya Kijerumani magumu magumu hasa katika masuala ya mpira, basi huwapigia rafiki zangu kule DW na kuwauliza hii natamkwaje? Then wakishanielekeza mimi ukinikuta hewani na tiririka nayo tu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kujifunza. Pamoja na kwamba unaweza kuwa na jina kubwa, umaarufu mkubwa, umefanya kwa muda mrefu, lakini kama kila siku hutaki kujifunza utadumaa. Na ukidumaa kwa kazi kama hii, mwisho wake unakuwa si mzuri.
Sawa sawa kabisa.
Yeah.
Na wewe huwa unawakosoa watu? Huwa unawaambia vijana?
Sana. Bahati nzuri hapa ninapofanya kazi sasa hivi kuna vijana wengi. Na ni vijana ambao mimi naanza kazi wengi walikuwa hawajazaliwa. Na ndio nawaongoza. Na wengi wanapenda kuja kwangu, lakini mimi hupenda kuwafuata.
Nice.
Mimi nasikiliza ofisini kwangu mimi na radio na television. Kuna watu wengine wakija, bwana upati shida? Naambia sipati shida, nasikiliza radio na kuangalia TV. Kwa madhumuni hayo hayo ya kuwasaidia vijana.
Nice.
Kwa hiyo nawasaidia sana vijana, kuwaelekeza, kuwakosoa. Wakati mwingine nakuwa mkali kidogo, lakini nikasema nipunguze ukali ili Wawe friends kwangu, waweze kunikaribia vizuri, tuweze kuzungumza vizuri.
Ndio.
Kwa sababu ukiwa mkali sana wengine watakukwepa. Kwa hiyo najitahidi kuwakosoa, na hii nataka niiweke kama nitakapopumzika kazi hii, nikikaa nasema huyu nilimtengeneza, huyu nilimtengeneza.
Nice.
Lakini sikae huyu anafanya nini, lakini mimi nilifanya nini kumsaidia.
Hapo hapo kwenye uzazi, una watoto wangapi?
Wawili
Wasichana wote?
wote wasichana, mkubwa anaitwa Josephine amekushaolewa, na mdogo wake ni Faith. Wote wakubwa na shughuli zao.
Ndio.
Mimi uzuri wangu sasa hivi ndio maana watu wanasema mbona uzeeki? Naambia sio kwamba sizeeki, nazeeka lakini sichakai. Kwa sababu sipeleki mtoto shule, silipi kodi ya nyumba, ni mtu ambaye nina furaha kila wakati. Hiyo ndio siri. Ukiniona kama uliniona miaka 5 iliyopita utaniona hivi hivi.
Kabisa.
Na furaha kila wakati.
Unachagua na vyakula pengine, ama unakula kila kitu, but wewe ni furaha tu ndo ambayo inakufanya uendelee kuwa na muonekano wako?
Bahati nzuri mimi nakula kila kitu. Ingawa kuna baadhi ya vyakula navipenda sana, lakini chochote kinachopikwa huwa nakula. Na bahati nzuri mashallah mke wangu anajua kupika vizuri sana.
Nice.
Lakini ukitaka kunimaliza sana uniwekee wali kwa njegere. Njegere zile zenye tasha tasha zilizopikwa kwa nazi, alafu naona kabisa nazi inatiririka kwenye kila njegere moja. Hapo utanipata. Nakula kila kitu, lakini kuna baadhi ya vyakula huwa navipenda sana kama hiyo wali kwa njegere napenda sana. Na samaki zaidi.
Okay.
Yeah.
Mtihani mkubwa uliopo sahizi kwenye uandishi wa habari na utangazaji ni jinsi ambavyo watu wanatamka maneno. Mara nyingi watu wanakuwa wana matatizo ya R na L na H na K na vitu kama hivyo. Accent yako umeipata wapi wewe? Kwa sababu jinsi ambavyo unaongea kama mtu wa visiwani. Lakini wewe ni mtu wa visiwani?
Visiwa vipi?
Zanzibar au Mombasa pengine umetokea.
Mimi nilizaliwa Zanzibar na nikakulia kidogo Zanzibar. Niliondoka Zanzibar mwaka 68 nikiwa na miaka 9. Wewe ulikuwa wapi?
Mimi nimezaliwa ulipoanza kufanya kazi.
Fanya kazi. Okay, fine. Kwa niliondoka Zanzibar mwaka 68, nikiwa na miaka 9 nikaja kusoma Dar es Salaam. Kwa hiyo tangu 68 niko Dar es Salaam na baadaye nikaenda nje. Lakini maisha yangu kwa muda mrefu sana nilikuwa Dar es Salaam. Lakini nilikuwa nakwenda likizo kila mwaka, naenda likizo Zanzibar. Lakini miaka ambayo siende likizo Zanzibar, ndugu zangu, baadhi ya rafiki zangu wanakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo Kiswahili changu kizuri. Lakini namshukuru sana marehemu bibi yangu mzaa mama, amrehemu, alinisaidia sana katika Kiswahili.
Mungu amrehemu.
Alikuwa anajua Kiswahili sana. Na kuna baadhi ya nyakati nikawa namwambia bibi, nikufanyie mpango uende redioni, kuna kipindi kile cha wakati ule Radio Tanzania walikuwa na kipindi kinaitwa Mbinu za Kiswahili, angalau ukashiriki kusaidia saidia. Sema sitaki. Lakini tulikuwa tunakaa pamoja na tunasikiliza radio kipindi cha Mbinu za Kiswahili. Wataalamu wakati ule wanachambua baadhi ya maneno na haya ya ukosoaji wa maneno nini. Basi likitamkwa neno yeye anaanza kulieleza kabla wataalamu hawajaeleza.
Wacha.
Kwa hiyo nilifaidika sana kukaa na marehemu bibi yangu yule akiitwa Bilois. Alinisaidia sana katika Kiswahili. Na mimi napenda Kiswahili. Na kikanisaidia nilipokuwa sekondari, tulipofanya mtihani wa mock. Mimi nilisoma Kinondoni Muslim. Tulipofanya mtihani wa mock shule ya Kinondoni kwa Dar es Salaam, mtihani wa mock sekondari kwa Kiswahili ikawa ya pili. Na alifanya huo wa pili ni mimi.
Nice.
Na sisahau niliitwa mbele ya assembly pale nikatambulishwa. Basi wakati ule unatambulishwa hata makofi kidogo, basi una chochote unachopewa. Kwa hiyo Kiswahili changu ninakipenda na Kiswahili changu kimenisaidia. Bila Kiswahili nadhani nisingeenda DW kufanya kazi na nisingeenda BBC kufanya kazi. Kulikuwa na wakati ule mtu ukitoka Zanzibar ukija Dar es Salaam, ukikaa kama mwaka mmoja, ukirudi tena Zanzibar hivi labda likizo nini, ili wakujue kwamba umekaa Dar es Salaam, basi unaanza halo, habari yako bana, salama tala, jamaa toka Dar es Salaam. Lakini mimi sikuona kwamba ingenisaidia sana ile.
Yeah.
Yeah.
Yaani ili mradi tu ni kama unaenda Uingereza unarudi na ki-accent chako, eh?
Ukirudi baada ya kusema Twitter unasema Twitter. Unaona, ndio vitu kama hivi.
Okay. Mitandao ya kijamii upo, unaitumia?
Nililazimishwa sana na binti yangu. Niko kwenye Instagram.
Instagram. Kwa hiyo picha zako zipo kule.
Lakini zipo
Jina lako gani unatumia kule? Ili watu wakufollow waone mambo yako.
Charles Hillary.
Charles Hillary. Okay, nimekuuliza hivyo kwa sababu mara nyingi unapokuwa maarufu, watu wengi huwa wanatumia jina lako kwa ajili ya kufanya mambo yao. Kwa hiyo tuseme kama kwenye Facebook unaweza kukuta kuna account yako ya jina lako kwenye Facebook wakati wewe hata huhusiki nayo.
Wala sihusiki nayo, yeah.
So ndo maana nimeuliza, pengine inaweza kawa the real Charles Hillary. So unajua kwa sababu Charles Hillary tayari kuna mtu mwingine tayari ameshaichukua.
Niko kwenye Instagram, yeah.
Kama usingekuwa unafanya kazi hii ambayo unafanya sasa hivi, unadhani ungekuwa unafanya kazi gani au ungependa uwe nani pengine?
Mimi nilikuwa napenda sana ningekuwa mwanajeshi. Yeah. Nilipenda sana kuingia jeshini, lakini haikuwa bahati.
Ilikuwa ni bahati kuingia jeshini?
Haikuwa bahati.
Ndio, ndo nauliza.
Ndio basi nikaingia huko kwenye mambo ya utangazaji. Kwa hiyo nadhani kama nisingekuwa katika kazi ya utangazaji, pengine ningekuwa jeshini na sasa hivi ningekuwa nimeshastaafu, nimeshapumzika. Lakini kuna watu ambao wa age yangu wakati ule tulimaliza shule, wengi walistaafu wakiwa na cheo cha kanali, wengine brigadier general. Kwa hiyo pengine sasa hivi ningekuwa nimeshastaafu, lakini Brigadier General Charles Hillary.
Bila shaka.
Yeah.
Nice. Karibu juice by the way. Samahani nimekuwa nikinywa na maji pia.
Okay, angoja nianze na maji.
Sawa.
Kwa sababu ukila nanasi, kama unataka kula nanasi, kunywa maji kwanza, alafu ndio ule nanasi.
Basi hivyo.
Ukila nanasi kwanza, ukinywa yale maji utaona mabaya.
True story. Karibu sana. Kutoka Samaki Samaki by the way, hivyo vitu vyetu. Dunia imebadilika kidogo. Sijui niseme, aha.
Sana. Imebadilika sana.
Nimependa hiyo. Kwa hiyo hata ufanywaji wa vitu unafanyika mara nyingi kwenye kiganja tu, watu wameshamaliza mambo yao. We ni moja kati ya wale wazee ambao wanasema zamani haikuwa hivyo, yani kwa kulalamika ama umependa teknolojia, umependa jinsi vitu ambavyo vimerahisika.
Kwanza Salama, mimi sio mzee.
Thank you.
Mimi mtu wa makamu.
Mtu wa makamu, my bad.
Kwanza dunia sasa hivi wazee hawapo. Wazee walishapita.
Sawa sawa sawa, mtu wa makamu, niambie.
Swali lako ulikuwa unasema?
Unaipenda teknolojia?
Sana, naipenda sana teknolojia na namshukuru sana binti yangu Faith. Kuna vitu vingine na sita sana kuingia, lakini yeye ananisukuma sana kuingia. Kwa hiyo naipenda sana teknolojia. Mimi kufanya miamala, kwenda kulipa vitu, baadhi ya vitu kwa sehemu ambazo wanaweza kupokea kwa simu ukilipa, napenda zaidi kuliko cash. Kwa hiyo naikubali sana teknolojia. Na huwa najiuliza miaka 10 ijayo hii teknolojia itakuwa imefika wapi? Itakuwa tumefika mbali sana. Yeah.
Na jinsi ambavyo labda kwa mfano kama news, unakuta kuna fake news, sio hiyo habari sio ya ukweli, labda chanzo sio cha ukweli.
Yep.
Hiyo unadhani na yenyewe ikoje? Na unadhani tunaweza tukaidhibiti ama kuna siku tunaweza tukajikuta tuko uwanjani tunataka tupigane kwa sababu tu ya teknolojia, kwa sababu tu kuna mtu aliamua?
Yeah, hayo ni baadhi ya matumizi ya ovyo ya teknolojia, na ziko nyingi tu. Mimi kwanza ukiangalia kwa watu kama sisi tuliobobea, jinsi ilivyoandikwa tunajua hii ni fake. Kwa hiyo sijui kama wenzetu nje wanaitumia zaidi hivi kama teknolojia sisi tunavyoitumia hapa. Ya wenzetu hata ukienda tu jirani Kenya wanatumia zaidi kwa maendeleo zaidi kuliko sisi tunavyotumia teknolojia. Vitu vingi utaona vimeandikwa alafu baadaye vimeandikwa kwa wino mwekundu fake, fake, fake.
Yeah.
Haitusaidii.
Lini ulijua kwamba una kipaji cha wewe kutangaza?
Mimi nilikuwa najua kwamba nilikuwa na kipaji tangu niko shule. Katika debates zile wakati ule, nilikuwa nacheza mpira, lakini kuna siku nyingine bahati mbaya sikuwahi kuchaguliwa timu ya shule, lakini timu ya darasa nilikuwa nacheza. So ilipokuwa timu ya shule ikicheza, wakati mwingine mi hujibanza mahali nikawa natangaza tangaza hivi.
Kama Baraka.
Lakini sikutangaza sana, ila kwenye debate ndio nilikuwa Najaribu hasa kusimama na wakati ule unaiga sauti kama ya Jacob Tesha, unaiga sauti kama ya mtangazaji mmoja Suleiman Kumchaya, unaiga sauti za watangazaji kama wale wakati ule. Kwa hiyo lakini sikusema kwamba nikitoka hapa niingie utangazaji.
Ndiyo.
Nilikuwa nafurahi tu mimi mwenyewe, ilikuwa ni kwamba najitengenezea furaha katika moyo wangu. Ya, kwa hiyo watu walikuwa wananiambia una sauti nzuri, lakini mimi nilikuwa sijui kama sauti yangu ni nzuri inaweza kuwa ya utangazaji.
Ndiyo. So when did you ulifahamu?
Nilipokwenda kufanya interview Radio Tanzania mwaka 80.
Aha. Nataka uniambie hiyo story ilivyokuja mpaka ulipoishia kwamba sasa niko hapa Radio Tanzania na nataka nifanye interview.
Okay. Kulikuwa na kipindi ambacho Radio Tanzania walikuwa na fungua vituo mikoani. Kwa hiyo watangazaji wengi wakongwe wakapelekwa mikoani. Mikoa mingi tu. Sasa Dar es Salaam makao makuu kukawa na upungufu wa watu. Kwa hiyo kukawa na nafasi za kazi wakati ule. Si wengine tulio apply tukabahatika kuitwa, mmoja hapo nikawa mimi. Tukaitwa kwenye mahojiano, na mahojiano zaidi wanaangalia sauti yako, wanapima sauti yako. So nikafika pale, nakumbuka mkuu wa watangazaji wote wakati ule alikuwa anaitwa marehemu sasa Mzee Suleiman Hega. Kakaa pale ofisini kwake, afu akamuita Ahmed Jongo, naye marehemu, Mungu amrehemu.
Mungu awarehemu.
Akamwambia mchukue huyu kijana. Wakati huo bado kijana sana, 21, barubaru kabisa.
Ulikuwa na miaka mingapi? Nice. Vizuri. Shababi.
Alikuwa na miaka 21, alikuwa anaweka afro hivi. Okay.
Imenipita kidogo.
Hiyo kwako imezidi.
Okay.
Basi nikapelekwa studio, nikapewa taarifa ya habari, bulletin ile, lakini akaniambia ipitie. Nilipokuwa tayari akaniambia okay, sasa unaweza kusoma. Basi nikaisoma ile taarifa ya habari kama ilivyo. Nashukuru Mungu nilisoma vizuri na sikukosea.
Nice.
Kaenda nayo nikatiririka vizuri. Basi Ahmed Jongo akaniambia okay, unaweza kwenda. Chochote kitakachotokea, ukifanikiwa tutakuita, kama ukiona kimya miezi imepita basi. Basi nikarudi zangu nyumbani, nikawaeleza baba mama, nikawafahamisha kilichotokea na nini. Basi nikaendelea tu mimi na shughuli zangu. Kwa nacheza mpira sana wakati huo, sana sana. Usinione hivi, nilikuwa napiga football sana.
Namba ngapi? Namba ngapi?
Mkoba center. Lakini baadaye kwa sababu baadaye nikabadili nikawa nacheza katikati pale.
Na mwili, yeah. Kama Pogba hivi.
Kama hii anaocheza nani huyu wa Simba nani huyu Mkude. Ndio nilikuwa napiga mimi ile. Basi baada ya muda na wakati ule hakuna simu, unaandikiwa barua. Nikakuta barua, nikaambiwa niende siku fulani kwa ajili ya kuanza kazi. Lakini sasa tofauti na siku hizi, wakati ule ukienda pale Radio Tanzania sio siku ile ile unakaa kwenye microphone, au sio mwezi ule ule unakaa kwenye microphone. Inachukua muda. Kwa hiyo kwanza mpitie mafunzo, kuna mafunzo ya miezi mitatu. Yeah, ukishamaliza yale mafunzo ya miezi mitatu humo humo ndani, na walimu ni hao watangazaji wa kongwe, kina marehemu David Wakati, Suleiman Hega, kina SS Nkamba, kina Godfrey Mgodo, wote marehemu.
Humo humo ndani, lakini nadhani huo ni utaratibu mzuri sana.
Ni utaratibu mzuri sana sana sana, na walitusaidia sana kwa kweli. Kwa hiyo tukapiga training yetu pale ya miezi mitatu, mafunzo yale tukamaliza vizuri, and then tukapangwa pangwa katika idara. Wengi tuliokuwa nao pale, ile intake yangu ile, wengi hawapo, amebaki mmoja tu pale, nani sasa hivi TBC kule, mtangazaji mmoja tu, kama unamsikia Aloisia Maneno, tuliingia pamoja.
Ndio. Okay.
Amebaki peke yake, wengine waliacha, wengine walifariki dunia na vitu kama hivyo. So mimi nikapangwa idara moja inaitwa idara ya utafiti. Sasa huko ndo hutangazi kabisa,
Mbali na sauti yako ya dhahabu.
mbali na sauti. Kazi ya kule ni kupanga postikadi, alafu Let's say wewe Salama una kipindi chako cha asubuhi njema, unakuja unazichukua zile postcard. Sisi tunakwambia chukua hizi kwa sababu hizi ni mpya zaidi kuliko hizi za zamani na nini, au chukua hizi za zamani kidogo hao hawajasomwa na nini na nini. Kwa hiyo hivyo ilikuwa kazi kidogo ikanisumbua. Nilikuwa na marehemu kakaangu mmoja, baadaye akawa askofu Douglas Toto, alikuwa anafanya kazi posta. Nikakwambia bro, sikiliza bana, mimi kule nataka kutangaza lakini sitangazi, nishamaliza mafunzo, nimepelekwa idara ambayo nakaa tu na nini na nini. Nataka uvumilivu, vijana siku hizi wangeshindwa. Basi ukapita muda nikabadilishwa sasa, nikatolewa pale. Lakini nilikuwa nafanya vipindi hivi vidogo vidogo hivi vya asubuhi, kusoma postcard na nini na nini. Nikabadilishwa kutoka pale nikapelekwa idhaa ya biashara. Wakati ule kuna idhaa ya biashara Radio Tanzania. Wakati ule kulikuwa na idhaa tatu kubwa: idhaa ya biashara, idhaa ya taifa na idhaa ile ya external service ya Kiingereza. Basi nikapelekwa idhaa ya biashara, tukakaa kule. Baadaye sikukaa sana, nikahamishwa nikapelekwa idara moja wanaita Majira. Kule unakufanya vipindi vya majira na michezo na nini na nini. Na nilifurahia sana kuwa kule kwa sababu ndio kuliko nijenga kufanya vipindi hivi vya habari na matukio, news and current affairs. Kwa kifupi kule ndio kulinisaidia hivyo, na nika 80, 81, 82 ndo kaanza kusoma taarifa ya habari. Fikiria najisauti hili miaka miwili unakaa, ndio namba huyu sasa anadhani anaweza kusoma taarifa ya habari.
Hapo uko kama 23. Si ndio?
Na miaka 23.
Miaka 23.
Na niliwakuta watu pale wakongwe hawajawahi kusoma taarifa ya habari. Ya basi nikasoma habari, na siku nilipangwa kusoma habari nilianza kusoma habari ya saa 7 mchana. Sikumbuki siku na tarehe, lakini nakumbuka ilikuwa habari ya saa 7 mchana. Mtangazaji wa zamu akasema hivi sasa ni saa 7 kamili. Zikapigwa ngoma zile za mzee Morris zile. Gidi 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 gidi. Mimi nikaingia nikasoma habari pale. Ile naanza tu, hii ni taarifa ya habari, msomaji Charles Hillary, umeme ukakatika.
Haya.
Saa 7:01, saa 7:02, mpaka saa 7:12 umeme ulikuwa hujarudi.
Na hauwezi kuendelea, si ndio?
Utasomaje sasa wakati umeme haupo?
Yani pengine tu yani kwamba the drill.
Sasa kilichotokea ni kwamba mkuu wa mipango Mzee Suleiman Hega akasema umeme utakaporudi asome, nisome habari. Ilirudi kama kwenye dakika 16, 17 hivi. Tukaanza upya nikasoma. Sasa hebu changanya kwamba mara ya kwanza halafu umeme unakuzimikia kile kitetemesho ulichokuwa nacho, halafu ndio kijana kijana hivi, na wakati ule taarifa ya habari ilikuwa inasikilizwa mpaka Ikulu, fikiria. Lakini bahati nzuri nikasoma vizuri tu. Nikasoma vizuri, nikamaliza dakika 10, nikaendelea. So from there basi nikaendelea mimi kusoma habari, nikaanza kupangwa kwenye mipira na nini. Basi nikawa natiririka tu. Na kilinisaidia zaidi watu unakutana nao, unafanya vizuri, unafanya vizuri. Nakumbuka kulikuwa na fundi mmoja mitambo pale marehemu, naye anaitwa Noel na Maloe. Alikuwa anani encourage sana. Punguza sauti kidogo, na kama hasa nikitangaza mpira.
Mtu wa nje yani huyo.
Yeye fundi mitambo pale pale.
Oh, fundi mitambo, okay.
Lakini sio mtangazaji. Punguza sauti kidogo, ni maana alikuwa na shout sana hasa nikitangaza mpira, na basi nikapunguza. Alafu uzuri ni kwamba unaweza ukaenda kuchukua zile tape ukajisikiliza siku ya pili au siku ukajisikiliza, unajitengeneza mwenyewe. Kwa kifupi ni
Ulikuwa mchukuaji wa tape mzuri sana kwenda kujisikiliza, eh?
sana sana, kwa sababu inakusaidia kazi hii ya utangazaji. Usipojisikiliza utakuwa unatangaza wewe mwenyewe bila kujua unatangazaje. Kwa hiyo moja ya siri ili ufanye vizuri, jisikilize. Waambie hata watu nirekodini, alafu baadaye kajisikiliza. Kumbe ndio unavyotangaza hivi.
Siku ya pili unabadilisha, mwisho unapata rhythm yako nzuri tu.
Katika vitu ambavyo sipendi kufanya binafsi ni kujiangalia na kujisikiliza. Yaani nahisi kama najichekesha hivi, yani
Kuanzia sasa hivi jisikilize, jiangalie, itakusaidia sana.
okay. Okay.
Itakusaidia sana.
Naona haya, yani nakuwa like, yani hivi ndo ninavyotangaza. I don't know.
Itakusaidia kupolish kwamba kumbe hapa nilifanya hivi, ngoja nifanye vizuri zaidi.
Okay.
Itakusaidia sana.
Asante sana. Ulikutana vipi na mamake Josephine na mamake Faith? Kipenzi cha roho yako ambaye anapika wali na njegere.
Mama yake Josephine ni mwingine na mama yake Faith ni mwingine.
Okay. Kwa hiyo huyu ambaye anapika njegere ni mwingine.
Ndio mama yake Faith, ndio mke wangu Bi Sara.
Nice. Okay. Okay, so niambie kuhusu Bi Sara.
Mwalimu Sara.
Ulikutana naye vipi?
Hadithi ndefu kidogo. Na niruhusu ninywe maji kwanza.
Tuko na muda pia, mimi nakunywa chai ya tangawizi.
Nilikutana naye mwaka 88 na nilimuona kanisani.
Nice.
Nilikwenda Zanzibar, nikamwambia wazazi wangu, mimi wazazi wangu walikuwa wanakaa Zanzibar, huku nilikuwa nakaa na mamangu mdogo. Nikamwambia mimi nataka kuja kutafuta mchumba. Basi wakaniambia likizo yako hii uje utafute mwenyewe, manake yale mambo ya kutafutiwa usije ukatulaumu. Basi nikasema ngoja nitaenda kanisani kuangalia kuna wasichana pengine nikimuona anayenifaa nitaambia huyu, alafu wao wataniambia kwamba huyu hivi huyu hivi. Bahati nzuri nilikuwa na dadangu yupo anafanya kazi posta, anaitwa Lucy. Mwenyewe baada ya kuangalia nilisali, lakini sio kwamba nilienda tu kusema
Huwezi amini ndio ilikuwa swali langu linalofuata.
usifikiri nilienda kutafuta mchumba. Nilienda nikasali vizuri, na katika kusali kwangu nikamuomba Mwenyezi Mungu anisaidie nipate mchumba ambaye atakuwa mke wangu mwema kabisa. Anasema mke mwema hapatikani ngomani, si ndio? Basi nikamuona, nikamwambia dadangu Lucy kwamba huyu vipi? Akanambia huyu anatoka ukoo wa fulani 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 fulani. Okay, yukoje? Yuko vizuri, mwalimu na nini. Basi ni huyu mimi ndio nimeona kwamba atanifaa na nini. Basi
Hujawahi kuongea naye hapo?
sijakuongea naye. Tumemaliza ibada, yeye kaondoka na mimi nimeondoka, na hakujua mimi nilienda kufanya nini. Basi yakapita pita mambo tena, nikakutanishwa naye, tukazungumza, tukakubaliana, ndio mambo yakaenda mpaka ikawa ndoa. Mwaka 88 ndio tumeoana, mwezi wa 8 tarehe 7 mwezi wa 8 ndio
Ndo anniversary hiyo.
anniversary yetu. So tangu 88 niko naye na mtoto wetu Faith huyo.
Nice. Umaarufu wako haujawahi kuwa tatizo kwa katika mahusiano yenu wewe na mke wako?
Unajitokeza tokeza. Unaweza kukaa wakati mwingine uko umekaa nyumbani, mara simu inapigwa, mtu anakupigia simu, sauti ya mwanamke na nini, hello, unasemaje na nini, anakusalimia tu na nini.
Hello.
Sasa inakuwa shule, nani huyo, umepata wapi namba yake? Naambia tazama namba yenyewe mimi hata simjui na nini na nini. Inatokea tokea, inatokea. Na wako wengine wanajaribu tu kufanya hivyo kuvuruga, lakini hapana.
Ishawahi kutokea hiyo? Yaani maksudi kabisa mtu ana
Nahisi mimi wengine wanafanya hivyo, lakini hapana. Nimekaa na mke wangu muda wa kutosha na nampenda sana sana.
Nice.
Kwa sababu yeye mimi namuita ndio mke wangu, namuita yeye ndo mama yangu, kwa sababu mama zangu wote wamefariki. Mama zetu walizaliwa wanne, wote wameshafariki. Kwa hiyo mimi namuita mama, namuita mke wangu. Kwa hiyo mimi nikikaa nyumbani huwa simuiti jina lake wala simuiti Mama Faith, namuita mama.
Tumuongelee Ivona. Kama binadamu, kama mfanyakazi mwenzako, connection yenu ni ya hali ya juu sana. Yaani wazungu wanasema match made in heaven probably. Uliitengeneza wewe kama kiongozi, pengine umemuona ukasema nataka kufanya kazi na huyu, ama ililetwa tu na yani Mkoje yani mpaka mnakuwa watamu kiasi kile kwenye TV mpaka unanifanya mimi niangalie TV ambaye sipendi taarifa ya habari, especially mkiwa nyinyi wawili?
Kweli.
Yeah.
Hatukujichagua wenyewe. Wakati tunaanza kutengeneza taarifa ya habari Azam TV, kulikuwa na pea 4. Ilikuwa ya kwangu mimi na Ivona, imepangwa yani tuko kwenye kikao, Charles utakuwa unasoma habari na Ivona. Sawa sawa. Baruan utakuwa unasoma habari na Fatma. Nurdini utakuwa unasoma habari na Rehema Salim. Na Raymond Nyamuhula. Raymond Nyamuhula ndio mumewe Ivona.
Yeah.
Alipangwa yeye na Zainab Chondo. Namkumbuka Zainab.
Ndiyo, namkumbuka Zainab. Samahani kidogo, karibu chakula. Naomba nikukatishe story yako, biashara kidogo.
Na chakula huku
Ndiyo, kijana, hicho ni chakula kutoka Samaki Samaki. Sawa eh?
nini na nini?
Ambacho unakula wewe inaitwa calamari mundo.
Kalamari Mundo.
Naam. Mambo ya Spain kidogo, si unajua mundo, el mundo. Ehe, na mimi ya kwangu hii hapa umesema inaitwaje? Pemba, si ndio? Ehe, ya kwangu inaitwa Pemba. Kama utapenda cha kwangu pia naweza nikakukaribisha tukashare.
Nitakula hii kalamari Mundo.
Calamari mundo yenyewe. Sawa.
Si lazima kumaliza lakini.
Si lazima kumaliza, na unaweza ukaonja alafu ukaendelea na story baadaye, tukimaliza ukaendelea na mambo yako mengine.
Sasa vile vitendea kazi viko wapi?
Hivi hapa.
Aha, vitendea kazi vinaitwa.
Ehe, kila kitu kipo.
Sasa
Naam. Baada ya kila mtu kupangiwa pea yake.
kupangiwa pea yake.
Yeah.
Basi tukakaa mimi na Ivona tukapanga tunafanya vipi. Tukajitengenezea wenyewe chemistry yetu. Ndio hiyo unayoiona.
Ulimfahamia pale pale ama ulikuwa unamfahamu vipi?
Ivona mimi sikuwa namfahamu, nimemfahamia pale pale.
Naam.
Pale pale. Ingawa nasikia alikuwa akitangaza RFA huko na wapi, lakini wakati ule sasa mimi sikuwepo nchini, nilikuwa nje, kwa hiyo nilikuwa hata sijawahi kumuona. Lakini wakati ule tunasoma naye habari nikaona hapa kuna potential kubwa sana. Yaani mtu kama Ivona atafika mbali sana.
Mungu atambariki.
Kwanza ni mtu ambaye anauelewa sana hasa mambo ya siasa za dunia na za nyumbani.
Za nyumbani.
Nimuuliza maswali mzuri sana, akutengenezea maswali kwa mahojiano fulani hivi utafurahi. Kwa ni kati ya watangazaji ambao mimi nasema miaka 10 20 ijayo watakuwa mbali sana.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo tulivyokutana na Ivona pale, na mpaka sasa imekuwa shida kidogo, mmoja akiwa hayupo. Mimi nikienda likizo, nikimwambia bwana naanza likizo wiki ijayo ananuna, yeye akiniambia enda likizo inanuna, lakini ni katika kuweka ile chemistry yetu iwe tu nzuri.
Okay.
Yeah.
So, vile vile umewahi kufanya kazi Ulaya. Yeah? Ujerumani, Uingereza. Na mimi nataka kujua hizo opportunities jinsi ambavyo zilikuja. Mara yako ya kwanza kupata kazi ya nje ilikuwa mwaka gani na uliipokea vipi? Uliliona likija? Was it ni kitu ambacho ulikuwa umejiwekea ama riski tu Mwenyezi Mungu alileta ukakutana nayo ukaamua kumalizana nayo?